Dhamira ya ziara hii kama tunavyofahamu serikali imewekeza katika miundombinu ya bandari kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine ni kuanza rasmi kwa operators ambao kama wote tunafahamu tuna DP World kwenye Terminal 1 gati namba 0 mpaka gati namba 7, lakini tuna Adani Group Terminal 2 gati namba 8 mpaka 11. Sasa hawa wabia wao wameanza kazi zao, shughuli za kibandari rasmi siku za karibuni na dhumuni ya ziara hii ni sasa kuangalia moja, utayari wa TPA wa kukabidhi shughuli za kibandari kwa wabia hawa wapya, lakini pili ni wadau wenyewe hawa DP World na Adani utayari upi waliokopo nao, lakini pia kwa kiasi gani wameanza hatua za awali kujipanga katika kutekeleza majukumu yao, na kikubwa ni kuwa kuhakikisha lengo la serikali kufanya Tanzania iwe hub ya shughuli za kibandari katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kama tunavyofahamu bandari yetu ya Dar es Salaam imepata advantage ya kuwa inashughulikia nchi jirani ambazo zenyewe hazijapakana na hazijakuwa na bahati ya kuwa na bahari. Kwa hiyo ni bahati tuliyokuwa nayo. Hivyo hivyo ni sambamba na utayari kama tunavyofahamu serikali inaendelea na ujenzi wa reli. Sasa pia ni kuanza kuangalia shughuli za kontena na utayari wa TRC na uwezekano wa kuweza kuhudumia shehena ambayo inatoka hapa bandarini na ambayo inaweza kuhudumiwa na TRC. Kwa hiyo kwa kifupi nimeona TPA wameanza makabidhiano na wadau, lakini pia na wadau wenyewe wameanza kujifunza shughuli na utamaduni wa bandari yetu ya Dar es Salaam, jinsi ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ya kuelekezana na tumeshaanza kuwaelekeza, lakini kikubwa kama serikali sisi interest yetu ni kuona ile efficiency ambayo tunaitegemea ianze kuonekana, na kama tunavyopata taarifa kuwa Terminal 2 mwezi huu tayari rekodi ishavunjwa kwa kuhudumia idadi ya kontena karibia 79,000. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya awali ambayo tunaanza kuona matunda. Kwa hiyo kama serikali tunapongeza TPA, lakini pia tunaanza kuwasisitiza wadau wetu waendelee, na matarajio ya serikali ni kuona kuwa ile efficiency, ule ubora wa uhudumiaji wa shughuli za kibandari unazidi kukua, kwa sababu biashara imekuwa Tanzania, biashara imekuwa nchi jirani, mizigo itazidi kuongezeka, na kama TPA, kama operators wote wanahitaji kuimprove kutoa huduma ili shughuli za kibandari ziweze kuimarika hapa bandarini. Lakini vile vile kuna interest kubwa sana ya wafanya biashara hasa wa madini wenye migodi nchi zetu jirani, Demokrasia ya Kongo, wameonyesha interest kubwa sana ya kutumia bandari ya Dar es Salaam na bandari nyinginezo na nyingine ikiwa Kigoma. Kwa hiyo nayo dhumuni la ziara hii ni kuangalia uwezekano huo na utayari huo ambao tunaona kuwa ni fursa kwa nchi yetu. Lakini pia kama tulivyojionea, eneo letu la bandari ni dogo. Kwa hiyo kama si serikali tunaangalia uwezekano wa kuongeza eneo la bandari ili tupate gati zaidi. Tunatarajia kupata gati si chini ya 5 katika kama tukifanikiwa kuongeza zenye urefu wa mita 300. Kwa hiyo tutakapoongeza gati basi shughuli za kibandari zitakuwa zinaendelea kuimprove na biashara itazidi kuongezeka hapa bandarini na vile vile nchi yetu kupata mapato hususan ya kikodi. Kwa hiyo kama tunavyoona eneo ni dogo na sisi kama serikali tutafanya jitihada kuongeza eneo hili ili tuone ili huduma hizi na wateja wa nchi jirani na wa ndani waweze kufaidika.
Naitwa Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam.
Lakini kwenye ziara hii nipo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, ndugu Blasius Mkeli Mbossa. Tumekuwa na kikao pamoja na ziara ya kutembelea bandari ya Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Paul. Jambo kubwa ambalo amekuja kuangalia bandarini ni kutazama utayari hasa wa wawekezaji wetu wa DP pamoja na Adani, namna ambavyo wamejipanga katika kuhudumia shehena katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa kifupi tu ni kwamba kwanza ameridhishwa na haya maandalizi kama unavyoona, wameleta idadi kubwa ya vifaa na wanaendelea kuleta idadi ya vifaa vingi. Hizi zinaitwa RTG hizi. Zimekuja mwezi uliopita, zilikuwa 8, zimekuja na meli moja. Lakini kuna TT tunasema terminal tractor za kutosha, ni kama zaidi ya 30 tayari wameshaleta, na vifaa vingine vitafika mwezi ujao kwa upande huu wa DPW. Lakini pia unaweza ukaona hii facility ya kupower umeme kwenye mashine hizi tayari wameshafunga. Kwa hiyo nadhani mambo yanaenda vizuri. Arrangement za kuchora yadi na mpangilio ni kama unavyoona. Lakini kwa ufupi tu sisi kama TPA tuseme mpaka kufikia mwezi Aprili kama alivyozungumza naibu katibu mkuu ni kwamba tulikuwa tayari tumeshahudumia tani milioni 19.6, tani milioni 19 kama na laki sita. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mwaka wa fedha hapo tuna miezi miwili, mwezi Mei pamoja na mwezi Juni. Kwa hiyo tutavuka lengo kwa sababu lengo letu lilikuwa kuhudumia tani milioni 22 plus. Kwa hiyo tutavuka hapo, na hasa ukiangalia na hawa wakipambana zaidi, nadhani next year unaweza ukaona matokeo makubwa zaidi. Tarehe 7 mwezi wa 4 walianza, lakini transition inakuwa na mambo mengi. Meli zilizokuwa declared kwenye mifumo ya TPA ilibidi zile lazima kwanza tuzimalizie sisi pamoja na ule mzigo. Kwa hiyo ile full swing unaweza ukaanza sasa kuiona kwenye mwezi Mei na kuendelea. Lakini hichi tunachozungumza sasa ni kile ambacho labda TPA mwenyewe ndio alikuwa anakifanya. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, shughuli hazijasimama. Pamoja na makabidhiano hayo, shughuli hazijasimama. Changamoto kama wadau fulani walizungumza kuhusu mifumo, ndio hicho tunachosema transition. Tunaimarika sana na hiyo mifumo wanaizungumzia ya DP. Kwa hiyo nadhani baada ya muda tutakaa sawa zaidi. Lakini kazi zinaendelea kama mlivyoona, gati zote zimejaa meli na meli zinahudumiwa na mzigo pia unahudumiwa kwa maana ya wananchi kuchukua au wateja kuchukua mizigo yao. Kwa hiyo matarajio yetu kwa ufanisi wa DP na Adani, nadhani ile cargo volume ita double zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ziara ambayo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu amekuja kuiangalia, kuangalia utayari wa wawekezaji wetu katika kuhudumia mzigo bandarini. Ndio.
Nason Sigala ni mkurugenzi wa masuala ya udhibiti uchumi, shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Bwana Mohamed Salum. Tumeambatana na naibu katibu mkuu katika ziara hii, na lengo la ziara hii ni kuona namna shughuli za bandari zinavyoendelea, lakini pia ni kufanya ufuatiliaji wa maelekezo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa kwa ajili ya utekelezaji. Na kwa sababu hiyo, wakati akifanya ufuatiliaji kuna maeneo ambayo kuna maelekezo yametolewa kwa lengo la kuongeza ufanisi wa bandari. Kama ambavyo mmekwisha sikia, inawezekana bandari ya Dar es Salaam imeongeza kiasi cha shehena, lakini pia imeongeza kiasi cha ile idadi ya meli ambazo zinakuja katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia ukubwa wa meli zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam pia umeongezeka. Sasa maelekezo ambayo yanatolewa ni kuhakikisha ufanisi wa bandari nao pia unaongezeka ili kuendana na ongezeko hili la shehena na ongezeko la idadi ya meli ambazo zinafika katika bandari ya Dar es Salaam.
Okay, sawa. Kuna wawekezaji.
Wawekezaji walioko hapa wameingia kwa utaratibu na Mahitaji yote ambayo yanapaswa kutekelezwa kabla ya wao kuingia na kuanza kufanya kutoa huduma hapa yalizingatiwa, na kwa sababu hiyo ndio maana wapo hapa na wanafanya kazi hiyo. Ni jukumu la TASAC kufanya ufuatiliaji wa huduma zinazotolewa. Kwa hivyo mara kwa mara TASAC kama wadhibiti tuko hapa kwa ajili ya kuona namna ambavyo waendeshaji wa bandari wanazingatia matakwa ya sheria, wanazingatia kanuni na maelekezo mengine ambayo yanatolewa. Kwa hivyo ufuatiliaji ni kazi ya kila siku, ni kazi endelevu, na wao wanafahamu kwamba wana jukumu la kuzingatia sheria. Hawa ni wawekezaji wapya. Kwa hiyo jambo la kwanza wamekuja na mifumo mipya. Kwa hivyo kupata kuna uchelewe, inawezekana itachukua muda kidogo kwa wafanyakazi wetu kuelewa mifumo hii mipya ambayo imeletwa, lakini pia itachukua muda kwa watumiaji wa huduma za bandari kuelewa namna ambavyo wanapaswa kuitumia hii mifumo. Sasa mkazo ambao tunauweka ni kwa wawekezaji hao wapya kuhakikisha kwamba wanawekeza nguvu na muda katika kuwawezesha watumiaji, lakini pia na wafanyakazi kuelewa mifumo hii mipya, kuelewa taratibu mpya ambazo wanakuja nazo katika bandari ya Dar es Salaam.